Amen.
Matunda ya kila mwezi. Kila mwezi mpya huwa unabeba baraka za Mungu na huwa na kitu kipya kwa watoto wake, kwa maana watoto wa Mungu. Katika mwezi, kila mwenye kuomba, kila Mkristo mwenye busara anapaswa kuanza mwezi na kumaliza mwezi kwa maombi ya nguvu. Unapomaliza mwezi na kuanza mwezi na maombi, hautakuwa mwathirika wa matatizo yatakayojitokeza katika mwezi huo, wala yaliyopita katika mwezi uliomalizika. Sema amina. Lazima ujue mwezi huu Januari unaweza ukawa una siku 30 au siku 31, na ndani ya hizo siku 30 au 31 yako mazuri na yako mabaya. Kwa kawaida mazuri huwa ni ya Mungu, mabaya ni ya shetani. Mungu anapopanga, shetani huwa hapendi, anapenda kuleta mabaya ili wanadamu wamchukie Mungu wao. Sasa katika kila mwezi kuna mambo ambayo huwa yanapangwa mabaya, lakini kama wewe ni mwombaji hauwezi kuathiriwa na mipango ya shetani. Kama amepanga ajali haziwezi kukusogelea kwa sababu wewe ni mwombaji. Kama amepanga vifo haviwezi kukukaribia wewe wala nyumba yako, kwa sababu wewe ni mwana maombi. Sema amina. Sema haleluya. Manake ukiwa ni mwana maombi kila mwezi ni lazima utaepuka na mitego yote ya shetani. Tunaona katika Ufunuo, Yohana wa Ufunuo anatuambia katika njia, katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu na ule ya ule mto ulikuwepo mti wa uzima. Mti huu ulikuwa unazaa matunda ya kila aina, matunda 12, na wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuponya mataifa. Mwaka una miezi 12. Sema amina. Miezi mingapi? 12. Mti ni mwanadamu. Yesu alisema ikiwa watautenda hivi mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Manake alikuwa anachukulia yale mateso yake, vile anavyotendewa mabaya, alikuwa anajiita ni mti mbichi. Miti mikavu ilikuwa ni sisi. Sema amina. Kama ikitokea kwa mwanadamu watamfanya nini? Kama mimi ni mti mbichi, napata mateso haya, napitia maumivu haya, haya maumivu yakikutana na mti mkavu, ule mti unaweza ukavunjika, ule mti unaweza ukasagika. Sema amina. Yohana anaonyeshwa mti ambao umepandwa upande zote, upande huu na upande huu, na mti ule umekaa karibu na mto. Mto manake ni karibu na Mungu, ambao mti ule utazaa matunda yake kila mwezi. Ndani ya mwezi wa kwanza unatakiwa upate matunda. Sema amina. Sema haleluya. Mwezi huu lazima ujue siku hizi 30 matunda yanayotakiwa kutokea kwangu kuanzia tarehe 1 mpaka kwenda mwisho ni matunda ya aina gani, na kama yasipotokea kwa nini hayakutokea? Manake kuna mahali adui alisababisha ya ule mti usipate matunda yake. Biblia inasema na majani ya yule mti, majani ya ule mti ni ya kuwaponya mataifa. Manake utakapobarikiwa wewe utawasaidia na watu wengine, utawasaidia shida zao, utawaponya matatizo yao. Sasa wewe ambaye ni mti unaotakiwa kuzaa matunda, unatakiwa kuzama kweli kweli katika maombi ili matunda ya mwezi huu yaonekane, na yatakapoonekana yatasaidia familia yako, yatasaidia kanisa, yatasaidia kazi za Mungu zitasonga mbele katika jina la Yesu. Sema amina mpaka adui yako apigwe. Ezekieli anasema na karibu na mto juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake Hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa. Manake kila mwezi, kwa sababu uko mahali patakatifu, hauwezi kukosa matunda. Sema amina. Manake ukiwa kwenye ibada, maombi kila itwapo leo, hakuna kipindi ambacho mwezi utapita usizione baraka za Mungu. Kwa hiyo nataka nikusii kwamba kila wakati, kila mwezi, hakikisha uko nyumbani mwa Bwana, hakikisha unatembea katika utakatifu. Si kipindi cha kwenda kumkosea Mungu, si kipindi cha kutenda mabaya, si kipindi cha kuwaza maovu, ni kipindi cha kukaa magotini ili Mungu apate kufungua milango ya baraka zako, ili Mungu apate kuleta matunda ya mwezi wa kwanza. Sema amina mpaka wachawi wasikie. Hakuna mwezi ambao hauna baraka. Hakuna. Miezi yote 12 ina baraka na ina mafanikio, isipokuwa watu wanaiwazia vibaya. Vile unavyowaza nafsini mwako ndivyo utakavyokuwa. Vile umeshajitamkia. Mtu hata ukimwambia afanye kitu anakuambia Januari hii haiwezekani. Manake vile uwazavyo ndivyo itakavyokuwa. Sema amina. Januari haiwezi kuwa na tofauti na mwezi wa pili, haiwezi kuwa tofauti na mwezi wa tatu, isipokuwa fikra ulivyojijengea umeifanya Januari hii ionekane ni ngumu sana.
Amina. Yes, kanisa ungechapa makofi.
Hapa kila mtu mipango yake ameisimamisha, anakuambia subiri mpaka Januari ipite.
Amina.
Nenda kawaguse tu, waambie tu kitu fulani, atakwambia subirini jamani, angalau hii Januari ipite kwanza. Manake anavyowaza nafsini mwake tayari ndivyo imeshakuwa.
Kabisa.
Lakini mipango yako iendeleze kama kawaida. Wewe una Mungu, kwa nini ustopishe mipango yako? Ukistopisha na Mungu naye anatulia. Mwambie Yesu, nataka niwe na mwendelezo, nataka nifanye mambo yangu yaendelee kama ilivyokuwa mwaka jana mwezi wa 12 nilivyofurahia na kusherekea, niendelee mpaka mwaka umalizike katika jina la Yesu Kristo. Yote ada za watoto, sijui ada zitamzuia mtu hata kutoa sadaka, ada zitamzuia mtu hata kula vizuri, ada zitamzuia mtu kufanya chochote. Sema amina. Akimgusa, ukimgusa anakwambia ada za watoto jamani. Na hapa ndipo shetani anapofungia watu mwaka mzima, kwa sababu anakuingizia mawazo ya vitu vilivyoko mbele yako ambavyo utaacha hata kufanya vya Mungu kwa sababu unahofia kwamba kitu fulani sijafanya. Sema amina yenye uhakika kabisa. Hakuna mwezi ambao unatakiwa ujitoe kwa Mungu kama mwezi wa kwanza, kwa sababu huu ni mwezi ambao unaweka msingi, unaweka foundation yako, kwamba msingi wako wa nyumba itakayojenga mwaka mzima utakuwa na uimara kiasi gani. Lakini ukiweka legelege, ina maana hata ukija kuinua nyumba yako haitakuwa imara. Mvua itakaponyesha yakaja mafuriko, yataipiga ile nyumba na yenyewe itaondoka. Sema amina mpaka adui yako asikie. Mwambie jirani yako usikubali kuhubiriwa matatizo na shetani.
Kuhubiriwa matatizo na shetani.
Hajakuelewa, mtikise, mwambie usikubali kuweka changamoto kichwani mwako. Changamoto zinatakiwa zifike mahali zikuogope, ziseme huyu ni mtu wa Mungu. Tutafute sehemu ambayo hapana moto, tutafute sehemu ambayo hakuna maombi. Haleluya. Lakini inafika mahali unaomba lakini bado una wasiwasi, una mashaka na maombi yako kwamba hakuna kitu kitatokea. Usikubali kuwa tena na mashaka. Tarajia kwamba Mungu aliye mbinguni, ambaye ni Mungu mmoja, anaenda kutenda ndani yako, na lazima utastawi katika jina la Yesu. Sema haleluya.